Karibu tena. Na shamra shamra za Krismasi zimetamatika na taifa limerudi kwenye uhalisia wake. Wakati viongozi wengi wakitoweka baada ya msimu wa kutoa misaada, Wakenya wanabaki na gharama ya maisha, ukosefu wa ajira na huduma duni za kijamii. Je, zawadi za Krismasi ni uongozi au ni pazia la kuficha changamoto halisi za taifa? Haman Kamariki anaangazia hali hii katika Shoka la KTN.
Krismasi imepita na kuna vitu ambavyo ni vya kushangaza. Mliona video za kule Busia, watu wakisukumana kwa ajili ya kupata chakula, yaani kile ambacho kimeleta na mwanasiasa ambao wamekuwa naye mwaka mzima.
So katika hiyo harakati watu walimsukuma na akaanguka chini, na inaonekana watu walimkanyaga. Kwa hivyo.
Hii haifai kuwa ni sifa kwa wanasiasa, inafaa kuwa ni aibu kwao. Karibu katika Shoka la KTN. Mimi ni Haman Kamariki. Nyimbo zimezimika, wageni wamerudi walikotoka, na Kenya imerudi kwenye uhalisia wake mchungu. Siku chache kabla ya Krismasi tumeshuhudia tamthilia ambayo tumeizoea. Viongozi waliokuwa wamejificha kwa miezi katika ofisi za Nairobi, bana, ghafla hivi wakafurika vijijini, mashinani na sokoni wakisema tumekuja kusherehekea Krismasi na wananchi ambao tunawapenda.
Nimeita wananchi wa Mayoni Ward wote tukae pamoja tusherekee nao, wakati mama wangu pia anakaanga chapati kwa nyumba, pia mwananchi na mama Mayoni pia akuwe na furaha pia ya kupikia watoto wake. Niko hapa na groups kadhaa, niko na watu wa disability, niko na mama wajane, na mnavyojua mimi ndio patron wa mama wajane wote, widowers wote Matungu sub county. Niko hapa na mama wajane.
Walikuja na unga, mafuta, mchele, wengine wakaleta mbuzi ili mkaweze kuchoma, wengine wakabeba bahasha ya shilingi 100 au 500 ndani ya mifuko yao. Lakini kwa miezi yote iliyopita 11 viongozi hao hawakuwepo. Hawakuwepo wakati gharama ya maisha ilipopanda, hawakuwepo hospitali zilipokosa dawa, hawakuwepo vijana walipolia kwa kukosa ajira, hawakuwepo wazazi walipopambana na karo ya shule, na hao viongozi walifaa kutusaidia.
Sina mbele wala nyuma, ninahangaika nikisumbuka na hiyo watoto.
Lakini Krismasi ilipofika, ghafla wakakumbuka kuna wananchi bana, na wanatuhitaji na tunahitaji kuwa mashinani tena. Huwezi kuongoza nchi kwa vifurushi vya chakula, huwezi kupambana na umaskini kwa picha za kamera, na huwezi kurekebisha uchumi uliovunjika kwa ukarimu wa mara moja kwa mwaka. Njaa inayowaumiza Wakenya leo si njaa ya kukosa chakula cha Krismasi tu, ni njaa inayotokana na mipango mibovu. Januari nayo najua inakuja tena mbio sana, na kuna kodi ya nyumba ambao tunafaa kulipa. Januari inakuja na karo ya shule ambayo kwa sasa imeongezeka.
So as they celebrate, let us use a bit of their savings to celebrate the Christmas, but at the same time, let us remember that next year we shall be buying books, we shall be paying for school fees.
Januari inakuja na madeni yaliyokopwa ili kuhimili Desemba. Hebu niseme kitu hapo kidogo. Wakati tunaposema kwamba wamekuja kutupa chakula nyumbani na tunaelekea mambo ya karo, hawa hawa viongozi ndio wale ambao wanafaa kukutetea wewe kama Mkenya ili hii karo angalau ikapunguzwe.
Kila kitu imepanda, vitu ziko bei kali kali kali.
Watu wengine wanaogopa hata kwenda ushago juu hata Januari na wangoja wakuwa watoto shule.
Na wale viongozi waliokuwa wanasherekea na wananchi wako wapi? Kwa sasa wanajiandaa kurudi Nairobi, kwenye ofisi tena, kwenye starehe, kwenye ukimya. Kuna tatizo kubwa katika mfumo ambao wananchi huonekana tu wakati wa Krismasi. Unga hauwezi kuchukua nafasi ya bei nafuu ya vyakula. Viongozi wanafaa kusaidia kupunguza bei hii. Mafuta hayawezi kuchukua nafasi ya huduma bora za afya, na mbuzi choma haiwezi kuchukua nafasi ya ajira kwa mamilioni ya vijana wasio na kazi. Zawadi za Krismasi zinaweza kulisha familia kwa siku moja, lakini utawala bora hulisha taifa kwa vizazi vijavyo. Hilo ndo Shoka la KTN.
Na nashangaza sana kuona kwamba kuna watu walikufa wakisukumana kwa ajili ya chakula, na wanasiasa wanaona hao sasa ndio wanafaa kusifiwa, kwani wametuletea unga na visukari. Tukome hilo. Jina langu ni Herman Kamariki na kutakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye fanaka.